Kilichoandikwa, analinganisha na wanachokifanya. Amewahi kusoma koma kwa koma toka Mathayo 1 mpaka Ufunuo na kulinganisha hili tunafananeje nalo, hili tumekosea wapi, hili tumeacha nini. Ni mambo tu ugeuka, ni mambo tu ugeuka. Huyo tungesema tumwache, tumwache kwa kweli. Na hata ukiangalia walau harufu ya wokovu, harufu ya utakatifu, ukiwaona Full Gospel, kuna mahala kama si zote, kuna mahala utatembelea Full Gospel utaona harufu ya utakatifu, tukiachilia mbali ukali ukali usio na sababu na uongo ili wakwepe adhabu ya mchungaji wao na kiongozi wao. Sababu ana viadhabu adhabu vingi ambavyo sasa wakati mwingine ili avikwepe inabidi adanganye. Na huo uongo unageuka hata kwenye maisha ya kawaida unakuwa ni uongo. Lakini niseme hivi, kama kuna mhubiri hakutakiwa kuguswa ndani ya nchi ya Tanzania, Kakobe. Tunagusa kina Kakobe, tunawagusa, tunawakemea. Tunawakemea. Kakobe ndio aliyemkemea kwamba ulistahili makofi. Kakobe, ukasaliti Jeni kwa vipande 30 vya fedha. Umesaliti, ulikuwa unawapima watu na wanakuja na vipimo toka hospitalini, vinasema hivi, unaomba mtu anapona na unasema lisilowezekana kwa Mungu, lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Leo hii ndio uliyesema Mungu hawezi kuponya. Hebu tuielekee sayansi. Sayansi yenyewe iliyo na masharti, bila mimi hakuna kusafiri, hakuna kununua, hakuna ajira. Sayansi gani ambayo unataka tuielekeze sasa hivi? Lakini unakuja kuokota muuni tu, muuni fulani, jambazi tu, jambazi fulani, jambazi, jambazi, unaokota jambazi fulani. Ndio maana wakati mwingine nasema mliingia kwa sababu huyu ni sahihi, mnalingia kwa sababu ana watu wanaoweza kuwaminya, wanaoweza kumkosoa. Lakini huyu damu yake itatakwa mikononi mwa watu waliofahamu haya anayofanya si mema. Ikatakwe kwa wote. Mimi mikono yangu itakwenda ni mitakatifu, ya kwamba nilimwambia kabisa, uhubiri si wangapi wanaokusikiliza. Uhubiri ni thamani na uzito na mabadiliko ya wanaokusikiliza, na mpaka wakiwa wamebadilika ni wewe mwenyewe uwasimamie, wewe mwenyewe uwasimamie mguu kwa mguu. Nifuateni mimi kama navyomfuata Kristo, mguu kwa mguu, muwe kama mimi. Ukiniona roho yangu utaipata. Niangalie sana, niangalie sana, niangalie mimi. Uhubiri wenye thamani ni ule uwezo wa kubadilisha mtu awe kama wewe, awe kama wewe. Yesu asifiwe. Haleluya. Huo ni uhubiri wenye thamani, wenye thamani. Sikia, twende hapo Danieli 12. Danieli 12.